Inua mkono wako juu, sema nguvu ya kupata utajiri.
Say the power to create, the ability to produce wealth.
Sema kwa sauti hii. Sema tena
The ability to produce worth.
kwa lugha nyepesi.
In a light language,
Mungu hataki uwe chini kimaisha.
God does not want you to be down in life.
Mungu hataki uwe chini kiafya.
God does not want you to be down in health.
Mungu hataki uwe chini kifamilia.
God does not want you to be down in family.
Mungu hataki uwe chini, hataki maisha yako yaongezeke kwenye matatizo na yapungue kwenye mafanikio.
God does not want you to be down. Doesn't want your life to increase in problems and decrease in prosperity.
Anataka matatizo yaishe, mafanikio yaongezeke kwenye maisha yako.
He wants problems to over and prosperity to increase in your life.
Yaani adui anageuza, anaweka alama ya kuongezeka na ya kutoa, ya kuongezeka na kuzidishwa kwenye matatizo.
The enemy turns. He puts the mark of increase and minus, increase and multiplication in problem.
Kila kinachoongezeka ni kile ambacho ni tatizo kwenye chema chochote.
Whichever that increases is which is the problem. In any good, even when you fight, it does not increase.
Hata ukipambana akiongezeke. Ugonjwa umeongezeka, wakipima pressure imeongezeka, kisukari kimeongezeka, tatizo limeongezeka, madeni yameongezeka.
Diseases are increasing. A pressure increases. Diabetic increases. A problem increases. Debt increases.
Kwenye mafanikio anaweka toa, kupungua kiuchumi unapungua, kiafya unapungua, kimaisha unapungua, mambo mema yanapungua.
And prosperity, he put minus. Increasing. You decrease in economy. You decrease in health. You decrease in life. Good things are decreasing.
Leo mambo yanabadilika.
Today things are changing.
Alama za huku tunazitoa ambako adui ameziweka, tunaweka ambako Mungu aliziweka.
All the marks of this place that the enemy has put, we put where God has placed it.
Yes.
Tunatoa adui ambaye alikuweka alama mbaya,
We remove where the enemy
Ndio.
tunaweka.
put marks.
Pokea,
Amen.
Receive!
pokea,
Amen.
Receive!
pokea.
Receive! I receive it!
Inua mkono wako juu, sema napokea, napokea, napokea.
Napokea, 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 napokea.
Raise your hand and say, I receive, I receive, I receive, I receive.
Sema tena napokea, napokea, napokea.
Napokea, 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 napokea.
I receive, I receive, I receive, I receive.
Sema kwa sauti napokea, napokea, napokea.
Napokea, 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 napokea.
I receive, I receive, I receive, I receive, I receive.
Simame.
I want you to stand and tell 7 people,
Waambie watu saba, kilio mwisho leo.
Christ ends today.
Kilio mwisho leo.
Christ ends today.
Hautalia. Tunaposema baraka,
When we say blessings, we talk about power that enriches,
tunazungumzia nguvu inayotajirisha, inayofanikisha, inayoshinda vita.
that prospers, that overcome any battle.
Tunaposema laana, tunazungumzia nguvu inayofukarisha.
When we say curse, we talk about the power that makes you poor.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bible inasema, mimi ni Mungu nikupae nguvu, nikupae nguvu, nikupae nguvu ya kutengeneza utajiri.
The Bible says, I am God who giveth you power, who giveth you power, who giveth you power of creating worth.
Kama wao wanachukua nguvu kwa waganga, wewe utachukua nguvu hapa.
If they're taking power from witches, you will take the power from here.
Unachotakiwa tu ni kuelewa tu.
What you need to do is to understand.
Wale wanaotumia nguvu za giza wanaelezwa na waganga wao, wanaambia chukua sindano, chukua na hiki, toa mbuzi, chinja hiki,
Those who are using the power of darkness, they are told with their witches. They tell them, take needle, take a goat, slaughter, do this, do that, you prosper.
utafanikiwa. Anaamini hiyo nguvu na maelekezo.
They believe that power and the instructions.
Sisi tunaokuja kwa Mungu, unaweza kuwa na Mungu usipojua maelekezo ya mpako wa mafuta wa Mungu, waweza ukashindwa wakati wewe ni mshindi.
For us who are coming to God, you might have God. If you don't know the instructions of the anointed one of God, you might fail while you are a victor.
Lakini leo ninasema utashinda tu popote.
But today I'm saying, you will conquer anywhere.